Assalamu alaikum ndugu zangu, habari za jioni, kina kaka, kina dada, wadogo zangu, wakubwa zangu. Leo niko hapa na somo ambalo ningependa kuwafunza kidogo, na leo nitaenda kuongea kuhusu sulfur. Sulfur hii kwa wale ambao hawaijui inaitwa sulfur. Sulfur najua hii wale watu ambao wanafanya kazi katika laboa huko wanajua matumizi ya sulfur. Wengi wanaitumia sulfur katika mambo ya mapambo. Ni nzuri sana kwa ngozi, wakati pengine una maradhi ya ngozi. Kunazo bidhaa ambazo zinatumiwa, zinatengenezwa zikitumia sulfur, ni nzuri sana kwa ngozi. Lakini kwa leo nitaenda kuongelea sulfur katika matumizi ya kujiganga. Na sasa sulfur sana sana inatumiwa sana katika kujikinga. Inatumiwa katika hali ya kujikinga. Kwa mfano kama una nyumba yako, unaweza kuwa unajikinga, tuseme kama mara moja kwa mwezi, unatakiwa unachukua ino sulfur unazungusha round katika nyumba yako, uchore kama nani circle, unazungusha kwenye nyumba yako round na unachukua kama kiribiti alafu unawasha. Ngaji hii ina harufu, inanuka kama vile mayai za hii sulfur. Kwa hivyo inatakiwa usichome ndani ya nyumba. So katika matumizi ya kukinga wewe na nyumba yako, unatakiwa uzungushe kwenye nyumba yako yote, alafu unawasha, unaacha ule moto unawaka, ule ukiwaka ndio yale mambo mabaya pia yanatoka. Sasa hiyo ni hali nyingine. Na katika kwa mfano pia kama una biashara yako mahali, jenga kibanda chako cha unauzia vitu zako ama kaduka kako, pia unaweza chukua sulfur ukazungusha round, ukiongea, ukinuiza vile mambo unataka. Ni nzuri sana katika kukinga biashara, kujikinga we mwenyewe. Na upande mwingine pia ningependa kuzungumzia kuhusu sulfur katika kufukuza. Kwa mfano, kuko na mpenzi ambaye humtaki, ama unajua wengi wetu tuna mahusiano ambayo si mazuri. Mfano una mume anakupiga, ama mume una mwanamke ambao unaona anakusumbua, mnasumbuana sumbuana. Sasa sulfur ni nzuri sana katika hiyo hali ya kufukuza mtu katika maishani mwako. Hiyo lakini sitaongelea leo, hiyo nitaiacha kidogo. Sasa upande mwingine pia sulfur unaweza itumia kwa mfano kama una mtu ambaye unataka pia umfukuze, asikuje karibu na wewe kwa mfano. Unaelewa, unaweza ngoja kama mtu anatembea, ama unaenda mahali ambapo mtu atapitia, ama kama ni mahali anaishi pia, unatakiwa unachukua ino sulfur, Lakini sulfur unaichanganya na mchanga wa kaburi, Unaichanganya na pia kuna chumvi ambayo inaitwa chumvi nyeusi, Alafu pia kuna pilipili. Sasa unazichanganya zote hizo na uko supposed kuzimwaga mahali ambapo unajua mtu atapitia na huo umenuiza. Sasa katika mambo ya kuchukua mchanga kaburi, hiyo nitaweka tahadhari kidogo, kwa sababu si kila kaburi unaenda kuchukua mchanga wake. Hapo ni lazima uwe unajua mtu, kwa mfano pengine ni jamii yako amekufa, unaweza enda pale kwanza ukapiga sala, ukaomba ruhusa ndio ukachukua ule mchanga. Haitakiwi kwenda kwa kaburi lolote kwenda kuchukua mchanga kwa sababu ni hatari. Unaweza kuchukua vitu ambavyo vitakuletea balaa. Sasa kwa leo nafikiri nimezungumzia kitu kidogo kuhusu somo hili, na kama kutakuwa kuna maswali ama kuna mahali ambapo hamjaelewa, pia niko hapa na nitajibu kila swali. Na kwa hayo machache nasema kwanza shukran, jioni njema, asanteni, kwaherini.